Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nataka nikupe sadaka hii insha Allah, nenda kaifanyie kazi na wafundishe wenzako ambao wana tatizo kama hili ambalo nitalieleza mimi hapa leo. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la uzazi kwa sababu kutokana, inawezekana kama ni hasadi au inawezekana kama ni sihiri au inawezekana tu Mwenyezi Mungu hajamjalia mke au mume kupata kizazi. Kwa watu wengi walipokuwa wakinipigia simu, nikasema ngoja nilifundishe hili swala angalau watu wapate kujua na wapate wakafanye wakamwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Nyie niombeni dua tu ili mpate afya njema nipate kutoa hizi darsa. Ndugu yangu Muislamu, hii dawa nitakayokuelekeza hapa ya kupata mtoto, watu ambao hawapati kizazi, kwa kina mama nazungumzia, sio kina baba. Kina mama ambao hawapati kizazi, yani hawakuwahi kushika ujauzito, au walishawahi kushika ujauzito lakini unaharibika, au walishawahi kushika ujauzito lakini pengine wamepata watoto wawili tu au mtoto mmoja, lakini mpaka leo hawakupata tena ujauzito, au mwanamke ambaye hajapata kabisa tangu aolewe, hajapata kizazi, yani hajapata mtoto wala ujauzito. Inshallah leo nitakufundisha dawa hii iwe ni kama sadaka yangu kwako wewe siku ya leo Ijumaa, ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu. Inshallah nenda katika duka la madawa ya kisunna. Nenda katika duka la madawa ya kisunna. Ukishafika katika duka la madawa ya kisunna, mwambie muuza duka akupe mti unaitwa mzali ya nyuma. Dawa ya kwanza, mwambie muuza duka akupe dawa, yani mti unaitwa mzali ya nyuma. Akishakupa dawa hiyo, akupe dawa nyingine inaitwa mwinga jini. Hizi zote ni za unga. Akupe mzalia nyuma moja, ya pili akupe mwinga jini, ya tatu akupe unga wa mwegea. Mwegea, akupe mwegea. Huu mwegea upate mizizi. Kwa utachukua mzalia nyuma wa unga, mwinga jini wa unga, unga wa mwegea, upate mizizi ya unga wa mwegea. Na la nne utachukua ubani zuhra. Ubani zuhra. Hizi dawa nne zote zinakuwa ni za unga. Ubani zuhra kwa unga mwege. Kwa hiyo utachukua mzalia nyuma, mwinga jini, unga wa mwegea upate mizizi yake, na kisha upate ubani zuhra. Hizi dawa nne hizi ukishazipata, inshallah rudi nyumbani kwako na hizi dawa zichanganye pamoja kwenye bakuli au kwenye beseni. Dawa nne hizo ukishazichanganya pamoja kwenye bakuli, kwenye beseni, zinakuwa za unga. Baada ya kuichanganya ile dawa yote, chota kijiko chako kimoja cha kulia kile, chota kwenye ile dawa, kisha tia kwenye kikombe chako cha uji au cha chai au kikombe cha maji ya uvuguvugu, koroga, kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, dawa hii inavuta kizazi kwa haraka, inapevusha mayai ya uzazi, inazuia mimba isiharibike, lakini pia inazuia damu ya hedhi iliyokuwa haikatiki. Kwa dawa nne hizi zinatibu maradhi hayo manne. Changanya kwa pamoja dawa hizi, kisha chota kijiko kimoja, tia katika kikombe chako cha chai au cha uji au cha maji ya uvuguvugu, kisha koroga, kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30, yaani mwezi mmoja. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama uzazi wako uko mbali, basi utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu atakujalia utapata kizazi na kitakuwa na faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi dawa zote nenda kazinunue kwenye maduka ya kisunna, zote zinapatikana zote. Kwa uwezo kufanya, andika kwenye karatasi hizi dawa zote, kisha mpelekee muuza duka la madawa ya kisunna, mwambie nataka dawa hizi hapa. Akishazisoma zote zile anakupa za unga zote. Akishakupa unafika nyumbani kwako unachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja, chota kijiko kimoja. Baada ya kuchanganya, tia kwenye kikombe chako cha chai au cha uji au cha maji ya vuguvugu, kisha koroga, kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala Utapata kizazi. Kwa hiyo hii ni kama sadaka yangu kwako, nenda kafanye inshallah, kamwombe Mungu, huenda Allah akajalia ndio kheri yako ukapata kizazi. Wewe mwana mama ushangaika sana muda mrefu. Na dawa hii narudia, hii ni special kwa wanawake tu, sio wanaume. Hii ni special kwa wanawake. Lakini pia ukihitaji zaidi, itafute katika namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.